Kuna somo ambalo lilifundishwa wakati mwingine hapa kuhusu ukombozi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna somo ambalo lilifundishwa wakati mwingine na mtumishi Joshua kuhusu ukombozi, na nataka la leo linasema ina maana gani kukombolewa? Ina maana gani kukombolewa? Ni kama hilo tu, yani wacha tufanye kama tuendeleze kwa kina zaidi. Ina maana gani kukombolewa? Ina maana gani kukombolewa? Ni kama swali, lakini tena ni kichwa cha ujumbe wetu. Ina maana gani kukombolewa? Ina maana gani kukombolewa? Ina maana gani kukombolewa? Nafikiria sote tumesikia sana kuhusu mambo ya ukombozi, na unasikia kwamba mtu anahitaji akombolewe. Alafu tena unasikia kwamba mtu akikosea katika matendo ya nje, utasikia msemo mwingine unasemaje? Kwamba ameokoka lakini ni vile tu hajakombolewa. Na hiyo misemo kama hii iko. Wewe umesikia, hata wewe kuna uwezekano wewe ni mmoja ambao umewahi taja na kutumia misemo hizi kwamba huyu anahitaji tu ukombozi lakini ameokoka. Maanake tunapewa vitu kama viwili kwamba yani kama tunapewa picha kwamba kuna ukombozi na kuna wokovu. Kuna vitu viwili, ukombozi na nini? Na wokovu. Maana ukisema kwamba amefanya hivi kwa sababu hajakombolewa, ama unasikia mtu akiokoka anafaa akombolewe kabisa, yaani anaokoka alafu anakombolewa kabisa. So ni kama tunaambiwa kwamba unaokoka kwanza alafu ukombozi unakuja. Ndio utaona katika huduma nyingi watu, mtu anaenda tu kwa mchungaji anamwambia pastor, mimi nahitaji ukombozi, nahitaji kukombolewa. Tumia kipaza sauti.
Huwa nilisikia wengine wakisema wokovu ni kazi ya Yesu, lakini ukombozi ni kazi ya watumishi.
Ya misemo kama hizo ya kwamba wokovu ni wa Yesu lakini ukombozi ni ya watumishi. Ai. Hii ni kali sana. Nafikiri ni misemo ziko tu tumezisikia. Utasikia mchungaji anafika mahali baada ya hatua fulani, nasikiaje? Sasa ni wakati wa deliverance. Ndio sababu kuna huduma zingine zimeandikwa healing and deliverance. Yaani wanachukulia kwamba kuna una uponyaji kivyake, kuna ukombozi tena kivyake. Mimi kuna siku moja nimeenda mkesha mahali kitambo sana. Mchungaji huyu akahubiri akamaliza. Sasa alipokuwa anaombea watu wakasema kwamba sasa ni wakati wa deliverance. Sana sana hawasemi ukombozi, watumiangi jina la Kiswahili, wao wanatumia Kisungu. Sasa ni wakati wa deliverance. Sasa yani wewe tu vile uko tu hivi na macho yako tu hivi kabisa makavu yanaangalia hivi. Unawekewa mkono, unasukumwa, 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 unajaribu kujikasa lakini yani anakuforce. Sasa kutotaka kumwaibisha mchungaji inabidi ujiweke chini pale. Anakufuata pale na mkono, anakuombea, anakutoa mapepo. Lakini ukiangalia huyo jamaa ako tu sawa, lakini sasa tufanyeje? Aende tena kwa mwingine hivyo. So maana amesema kama ni wakati wa ukombozi hiyo ni kila mtu. Akiwa mkono unasukumwa tu, ukianguka anaachana na wewe ama aendelee. Na watu kama hao mimi naweza sema kwamba wanahitaji mtumishi mmoja anaitwa Apostle Ng'ang'a. Hao wanahitaji mtumishi hao wa kujisukuma chini, hao wanahitaji nani? Mtume Ng'ang'a. Akikuweka moja unaamka. Na hakuna siku tena uta pretend kwamba wewe umeanguka. Ya atakuweza. Anakuweka moja. Tia, Alafu afanye 1 2 3. Unaamka hapo.
Yaani mpaka unasema moyoni singejiangusha. Kusema kweli singejiangusha. Huko kweli ukienda ukaleta mchezo utapata kofi mpaka akili itakufunguka. Hii mchezo maana wakati wa ukombozi sijui nini. Yaani unajua watu wengine hata ukamwekelea tu mkono. Nzi, anajipeleka tu. Unataka hapo chini uonyeshwe kifumbi. Nafikiri wakifanywa hivyo utasikia mchezo wa kuanguka anguka chini, utakuwa macho eh? Sasa kuna vitu vinaitwa ukombozi. Tunataka tuende kwa kina sana kuhusu ukombozi, tuelewe kwamba je, mwana wa Mungu, maana mtu yeyote ambaye ameamini Kristo na ameokoka ama ameokolewa anaitwa nani? Mwana wa Mungu. So tunataka tujifunze kwa kina kidogo. Kuna uwezekano umeokoka lakini unatoka katika jamii ambayo haijaokoka. So tunataka tupate, je, wewe ambao umeokoka lakini jamii ambayo unatoka ndani haijaokoka, je, unahitaji deliverance ama ukombozi, ama katika Kristo tayari umeshaupata ukombozi? Haleluya! Maana utasikiaje kama unatoka katika jamii ambayo watu hawajaokoka, kuna mila mila, kuna na vitu vingi vinafanyika ndani. Utasikia ukiambiwa kwamba wewe unahitaji ukombozi, utenganishwe sijui na dhambi ya ukoo. Ai, alafu unasikiaje ukatwe nini? Kitovu. Na si umeshakatwa. Kingine ni kipi? Niambiwa ama wakati ulisaliwa uchakatwa bado kiko. Unaambiwa unafaa ufanye nini? Kikatwe kitovu cha ukoo, ndio laana zisikufuate. Tena utoe dhabihu. Wewe, hao wahubiri wanakulanga vizuri sana. Wahubiri wa kuvunja madhabahu na wa kufanya nini? Wa kuvunja laana.
Alafu unajua wanasema kama ni kuvunja madhabahu sijui kitu igumu.
Ya! Ufaa utoe kitu cha kuuma, sacrifice. Ndio sababu kila Jumapili unasikiaje? Yaani watajaribu hawa wahubiri kweli nao wanawatabeli. Watajaribu kila Jumapili wajaribu walete kitu ambacho kitakusanya hela kutoka kwa watu. Nimeshangaa mmoja tumemwona na mke wangu kwa TV. Alianza vizuri hivi. Kama alikuwa kwa mlima, sitamtaja jina lakini nitasema sarakasi zake sieleweke tu. Alikuwa kwa mlima huko kwa vichaka, mnaonanga wakionyeshwa kwa TV huko. Ameketi na meza hapo. Sasa akasema watu wa alisema pesa ngapi? Unaweza kumbuka? Alikuwa anasema pesa ngapi? Alianza na pesa chochote. Alisema watu wa 2000 kwanza, watu watatu. Watu watatu wa make sure ametoa 2000. Na hao atawatabiria, atawapigia simu awatabiria, waeleze maisha yao. Kwanza kabla sijaenda sana, kuna mtu mmoja alipiga simu tu hapo hapo akasema basi nataka unitabirie. Nilishukuru kile pastor alifanya kwa sababu alimwambia wewe unataka nikutabirie. Alimwambiaje? Nakaa kusahau nini? Alimwambia nini namfuata Nux? Alimwambia Nux sinakufuata. Si alitaka kutabiriwa. Sema kwanza amesema nataka unitabirie, akamwambia anaona Nux sana muandama sana. Sinamfuata maisha yake. Nikasema chenye ametaka amefanya nini? Amepokea. Wewe unataka kuambiwa lini lingine? Sasa sikia, wa 2000, wa 2000 mbili watu watatu. Na obvious wewe sijua kuna huo kunaendaje. Hao wengine watoe kile kiko na wakatajwa, kila mtu alikuwa anatuma na M-Pesa namba iko na unatajwa jina lako pale, unatajwa jina, pesa, unaambiwa tu jina lako, hao ndio wametoa, wanatajwa. Tena akafika mahali tena baada ya kuwa akasema watu 10 sijui watoe, anangojea watu 10, watu 10 wakamaliza kutoa. Tena akasema tena Roho anasema alichukua jiwe, akachukua tu jiwe hapo tu, hapo tu penye yuko, si ni huko vichakani. Akachukua jiwe akaonyesha ili jiwe, akasema Roho ananiambia kwamba kuna watu 10 ambao sio watakuwa kama nini nini na nini kuhusiana na hilo jiwe, watoe 100 100. Ai.
Akasema hata kama ulikuwa umetoa wa kwanza kwa zile umetoa, unaweza ukatoa tena hii 100. Akasema huu utapeli wa hali ya juu sana. Yaani watu mmefungwa macho mpaka hata hamuoni. Yaani una akili imepofushwa viwango kwamba yaani saa kwanza umetoa, ala, hebu sikia iko hivi. Ni kama nisema kwamba toeni katikati ya 2000 mpaka hapa 1000, 1500 hivyo hivyo mpaka hata 100. Alafu nitasema na maisha yako. Alafu baadaye ujua umetoa na nimesumusa mambo mazuri kwamba, alafu nasemaje, nikikutaja jina mambo yote ambayo nitasema nikiwa huku mlimani yataambatana maisha yako. Tena nafika tu mahali na kanusha hiyo, baada ya kumaliza pesa zimeshaingia tena naleta muujiza mwingine kwamba Roho amesema hivi, sasa ukifanya hivi, sasa nataka watu 10. Ukifanya hivyo na jiconnect katika sijui yani ukuwe kama hilo jiwe, yani sijui nini na nini, unaelewa maisha kuwa strong yasipotingisika vitu kama hizo. Toa tena pesa zingine, hata kama ulikuwa umetuma, tuma tena. Wewe huoni kabisa hapo kuna shida. So naweza toka kwa jiwe nije tena kwa lingine. Hebu leta ile kufuli. Mfano naweza kuja hapo nikwambia sasa Yesu ananiambia kwamba maisha yako na watu maisha yao yamefungwa sana. Ili kufuli nataka tulifungue. Na ameniambia kila mmoja atoe 500 500. Na atakayetoa atajiconnect. Maana nitakapofungua tu kufuli pap, maisha yake yamefanyaje? Yamefunguliwa. 500 sitatoka ama sitatoka? Kufuli hili, kufuli la mwilini hili hili hili. Maisha yako ya rohoni hayapimwi na vitu vya mwilini. Vitu vya mwilini vyatokea rohoni. Maanake wewe mtu wa Mungu unahitaji upime maisha yako kutokea katika roho. Haleluya. Haupimi maisha yako kutokea kule ulisaliwa. Haijalishi ulisaliwa kwa jamii gani. Haijalishi jamii yenu walikuwa wachawi, haijalishi watu hawajaokoka. Kama wewe umeokoka, maanake umehamishwa na Yesu mwenyewe kutoka katika ufalme wa giza ukaingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapo ndipo umeketi. Yesu anasema kwamba ulifufuliwa pamoja naye, ukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Maanake hauhitaji sarakasi. Sasa watu wanapimwa maisha yao katika vitu vya mwili kuelekea rohoni. So tunataka tuone, je, wewe ambaye umeokoka unahitaji ukombozi tena? Hata kama unatoka kwa jamii ambayo haijaokolewa, je, unahitaji lolote la kuombewa? So wakati mwingi tunaimba kwamba tumeokolewa ama nini, tumekombolewa na Yesu, alafu hatukai katika kina cha maana ya maneno hayo. Unasikia kwamba watu wanaimba kwamba wamekombolewa, ni kama vile ndugu ametuimbisha hapa kwamba nimo ndani ya Yesu na burudika, alafu ghafla tu story itabadilika. Unasikiaje? Baba, mimi sifai, mimi ni mwenye dhambi, mimi sistahili. So aliyekuwa ndani ya Yesu akiburudika alikuwa tena mwenye dhambi. Ndani ya Yesu hakuna mtu anaitwa mwenye dhambi. Ni nje ya Yesu peke yake ndio tunapata nani? Wenye dhambi. Sasa nimo ndani ya Yesu inaburudika, alafu kidogo tu statement imebadilika, unasikiaje? Tufunje madhabahu. So ndani ya Yesu uliingia humo bado una madhabahu. Ndani ya Yesu umeingia bado kuna laana. Unakuta ni vitu ambavyo vinaleta question mark na maswali mengi. So nyimbo zinaimbwa, lakini watu hawajakaa kwa kina na kutaka kutafakari kwamba hiki tunachoimba, haya maneno tunayatamka, je, tunayaelewa? Tunaimba au kutamka tu? Imekuwa kawaida katika jamii ya waamini kusema tu maneno ya kidini, hata kama hatuamini tunachosema au hatukielewi tunachokisema. Yaani imeeleweka na imesoeleka tu katika jamii ya waamini. Wanazungumza mambo ya kidini. Watu wanazungumza maneno wasio yaelewa, wasio yaamini. Ni kama kuna msemo unasemaje? Mungu anasaidia anayefanya nini? Wewe umeshawahi tafuta kwa maandiko kayakuta wewe? Sasa unasema usicho kielewa. Haleluya. Neno ukombozi Neno ukombozi linarejea karama iliyolipwa. Neno ukombozi linarejea karama iliyolipwa. Neno ukombozi linarejea karama iliyolipwa. Hiyo karama ni thamana ya mtu. Hiyo karama ni thamana ya mtu. Nasema tena kurudia kwamba neno ukombozi linarejea karama iliyolipwa. Hiyo karama ni thamana ya mtu. Haleluya. Ni thamana ya mtu. Tusafiri katika First Timothy. Tito nini First Timothy? Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5 mpaka 6. First Timothy chapter 2 5 to 6. First Timothy chapter 2 verse 5 to 6.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 2 kuanzia 6 inasema, ambaye alijitoa mwenyewe
Yeah. Ambaye alijitoa. Nimesemaje? Nataka unielewe vizuri. Kuna kitu nimesema. Neno ukombozi linarejea karama iliyolipwa. Hiyo karama ni thamani ya mtu. Ni thamani ya mtu. Soma.
ambaye alijitoa mwenyewe
So alijitoa mwenyewe.
kuwa ukombozi kwa ajili ya wote,
Kristo alifanyaje? So tuseme kwa sauti. Kristo alifanyaje? Kwa lugha nyingine unaweza sema Mungu alijitoa mwenyewe kwa ajili ya ha? Alilazimishwa. So aliyejitoa ni nani? Kristo, kwa ajili ya awe nini? Ukombozi. So ukombozi ni nani? Ni Kristo ndani ya maisha yetu. Kama una Kristo ndani yako, manake wewe una ukombozi. Na huo ukombozi tutajua tukiendelea. Endelea.
utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Ukombozi utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume.
Ya, anasema kwa ajili ya huo ukombozi. Ehe.
Nasema kweli, sisemi uongo,
Mtume Paulo ni wa ajabu.
mwalimu wa mataifa katika imani na kweli.
Wewe, ehe.
Niendelee.
Umefika 6. Umefika 6 tayari. Amesema kwamba amesemaje? Hebu anza hiyo vizuri.
6 inasema, ambaye alijitoa mwenyewe
Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
wote,
Neno ukombozi limetokana na neno ama limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki. Limesaliwa kutoka katika neno hili ukombozi, limetokana na hili neno ama limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki linaitwa antilutron. A N A, andika A. Neno ukombozi limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki, andika A N ama A, niseme A ya watoto A, alafu N, alafu T I. Alafu hapo katikati kuna unaacha kamwanya kidogo, unaacha yani unaacha kanafasi kidogo, alafu L L U L U T T ile ya msalaba, alafu R O N R O N T R O N. Umeandika? Umeandika? Eh? Linasomekaje? Eh? Susome kwa sauti. Eh? Tunafaa tujifunze Kigiriki pia kanisani. So ama unaweza sema neutron. Haleluya. Ama neutron. Linalomaanisha hilo neno ukombozi limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki kwamba anti-neutron ama neutron, linalomaanisha karama iliyolipwa. Karama iliyolipwa linamaanisha karama. So neno ukombozi linamaanisha nini? Karama iliyolipwa, iliyolipwa.
Karama iliyolipwa. Kwa hiyo Paulo anasema Yesu alijitoa kwa karama inayolipwa. Kwa lugha nyingine Paulo anasema kwamba Yesu alijitoa kuwa karama iliyolipwa. Yesu alijitoa kuwa karama iliyolipwa. Yesu amejitoa kuwa karama. Yesu alijitoa kuwa karama iliyolipwa. Yaani kitu ambacho ni kama exchange. Unapeana alafu mtu anaachiliwa. Alipeana karama, mtu anaachiliwa. Wewe unaelewa kukomboa kitu eh? Vile vitu vinakombolewa. Ilikuwa katika umateka, alafu kuna kitu kinaitishwa, kinapeanwa, hiyo karama ikishapeanwa, alafu huyo mtu anaachiliwa, anakuwa huru. Anakuwa huru. Matthew 26:28. Kimbia haraka kidogo. Matthew 26:28.
Mathayo 26 mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Kwa maana hii ndiyo, huyu ni Yesu mwenyewe anazungumza kwamba kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
kwa ondoleo la dhambi.
Oh, damu ya Yesu ni kwa ajili ya nini? Tuseme kwa sauti, damu ya Yesu ni kwa ajili ya nini? Si kujifunika, si kumwaga barabarani, eh? Si ya kujitakasa. Maana unasikianga tujitakase kwa damu ya nani? Tuache hiyo mchezo. Damu ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ondoleo la dhambi. Ehe.
27.
Umemaliza 28. Damu ya Yesu ni maisha ya Yesu. Damu ya Yesu ni maisha ya Yesu ama uhai wa Yesu. Ukishaelewa kwamba damu ya Yesu ni maisha ya Yesu ama uhai wa Yesu, maanake huwezi ukanyunyiza wala kumwaka uhai ama maisha ya mtu. Unayosema na mwaka maisha yako barabarani. Hiyo ndio karama iliyolipwa kwa ajili ya dhambi. Hiyo ndio karama iliyolipwa kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Damu ya Yesu ililipwa kwa ajili ya karama. Hiyo ni karama iliyolipwa kwa ajili ya dhambi zetu. Luke chapter 22:20. Tutasoma soma vipengele ili kuthibitisha tunachokizungumza. Na ukipaki nyuma kama unaandika na unaona unapaki nyuma, niko radhi ndarudi tena nieleze vizuri ili usipaki nyuma. Mwanafunzi mzuri akiona anaachwa, usiache kuandika, maana wengine unasema hiyo eh. Wengine wanafanya hivi, akiona umemwacha atastopia tu hapo, atakuja aendelee hapo mbele. Hiyo si sawa. Mwanafunzi mzuri anasemaje? Mwalimu, ulisemaje? Rudia vizuri hapo, maana sijamaliza kuandika umeshaenda kwingine. Haleluya. Tunafaa tuende sambamba. So yeyote anaona anaachwa anasema ili tunarudi hapo hapo. Tuko Luka 22:20 inasemaje?
Inasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Inayomwagika kwa ajili. Unaona kile Yesu ametoa, karama ambayo ameitoa. Hiyo damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yenu. Ehe. Soma Romans chapter 3 23 to 25. Warumi 3:23 mpaka 25.
Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
wanahesabiwa haki bure.
Oh. Licha kuwa mwenye dhambi yuko mahali ananisikia, kila kinafaa kiring ndani yake ni nini? Haki inahesabiwa bure. Haki ya Mungu hailipishwi. Hana masharti kwa kupeana haki yake. Hatozi mtu chochote ndio upate haki kwa Mungu. Maana hata huu ukombozi unasikiangaje?
Hata Sister Milia ameshasema utoe karama, utoe dhabihu ambayo inaumiza. Na anyway, mimi naweza sema kwamba ukienda mahali ukaambiwa kwamba toa sadaka ambayo inaumiza, unafaa uwe urudi tu kwa maandiko. Maandiko yanasema kwamba napenda moyo ambao unatoa kwa hiari na ukarimu, vitu kama hizo. Si alafu anasemaje? Si wa kulasi, yani si kwa kulazimishwa. Yule anakuambia utoe kwa kuumiza, huoni anakulazimisha. Yule anakuambia toa kile ambacho kinauma, unaona? Yule ambaye anasemaje? Toa kile ambacho kinaumiza, yani kile kinauma. Hiyo ni ya kulazimishwa, si ya kwa hiari yako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna specific nitasema hivi. Kuna huduma nyingi wana mtu kama huyo special ambayo ikifika wakati wanahitaji mchango huwa anaitwa. Yule anajua lugha ya pesa. Bwana hata uniambia hata yaani utatoka una kitu. Atakukamua. Atakukamua mpaka ile ya sukuma uliokuwa umebakisha utaitoa. Tena mwenyewe utaitoa. Kuna vile ana trick kabisa analeta, alafu anasemaje? Kuna mtu hapa kabisa anasukumana na moyo wake kutoa. Nitoe nisitoe, nitoe nisitoe. Roho wa Bwana anakuona. Kwa nini unajitafutia laana? Kwa nini unajitafutia laana? Hicho hicho chenye unang'ang'ana nacho kutoa, Roho anasema ukitoe, kiachilie tu, kiachilie. Utatoa ama utatoa?
Unaenda kulala njaa.
Alafu utasikiaje? Maana hata nikipiga tu tarubini si katika roho, lakini naweza sema tu kwamba hapa unaweza kosa tukisema kuna mtu hapo, unaweza kuta kuna mtu ana 500. Hapo unaweza kuta kuna mtu ana 200. Hapa kuna uwezekano mkubwa kuna mtu ana 50. Hapa kuna uwezekano kabisa kuna mtu ana 20 peke yake. Kuna uwezekano kuna mtu ana 300 peke yake. So nikisema kwamba kuna wewe ambaye 200 hiyo unasukumana naye kutoa 200, wewe wa 200 wewe hata naona unaniangalia. Yaani unaingia mfukoni roho na unaipeleka mwenyewe. Hiyo si kwa kutoa kwa hiari, ni kulazimishwa. Haleluya. Hii ya kutafuta mpaka ile ulikuwa umeficha sukuma hii. Unafaa tu wewe mwenyewe ujue kwamba kuna hitaji. Leo nitajinyima hii sukuma nifanyeje? Mwenyewe tu, si kwamba umelazimishwa. Endelea dada.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake,
Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake Mungu.
kwa njia ya ukombozi
Kwa njia ya ukombozi.
ulio katika Kristo Yesu,
Ukombozi uko wapi jameni? Ukombozi unapatikana wapi? Manake Yesu ni ukombozi wetu. Ukombozi unapatikana katika Kristo Yesu, sio nje yake. So kama wewe uko ndani ya Yesu Kristo, ina maana kwamba tayari una nini? Ukombozi.
ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho
Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani katika damu yake,
Tunapokea ukombozi kwa njia ya imani katika damu yake. Manake ni mara moja, kama uliokoka, ulishaamini, wewe umeshapokea ukombozi. Ulishapokea. Huu ukombozi ambao unatolewa vitu ndio uombee ukombozi, huo si ukombozi, ni sarakasi za wanadamu.
ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Damu ya Yesu nini? Tumesema damu ya Yesu ndiyo karama iliyolipwa na ni bure, imetolewa bure. Wewe unaamini? Yani ni kama mtu aseme watu wako gerezani wamefungwa, alafu mtu anakuja anasema kwamba kuna uwezekano mmoja na ama haja nitumie, haja nisitumie gereza, hospitali. Mtu kwa hospitali amekaa mwaka mmoja, mwingine miezi, mwingine hivyo hivyo, unaelewa tu. Kila mmoja ana dhamana, anaitishwa. Kila kimewafunga tu hapo ni nini? Hawana dhamana ya kupeana. So Songo anaingia, mnamuelewa kawaida ya Songo. Anatamka maneno haya kwamba kwa watu ambao wako kwa hii room number 8, Kenyatta Hospital number 8, ambao wako hapa wamepona na wamekaa hapa kwa sababu hawana dhamana ya kulipa waondoke. Mimi nimelipa kila mtu dhamana yake. Uko huru kufanya nini? Kutoka. Sasa ukitoka hapo kuna kitu unahitaji umpe Songo. Amekuitisha kitu.
Yeye amekuja akaenda akaongelesha watu wa room 8, wale ambao wako discharged. Nipeni karama zao wote. Akaandikiwa bili yote na akalipa wote at once. Akaja akasema mmelipiwa fanye, ama hata si yeye atakuja. Kuna mtu daktari mmoja anakuja asema kwamba nyinyi wote ambao mlikuwa discharged mmelipiwa, ondokeni. Nani amewalipia? Fulani. Sasa wewe unaanza kung'ang'ana, unataka kupelekea yule aliyekulipia, unampa kitu, unampa cha nini na cha kuitisha? Haleluya. Haleluya. Amekulipia bure pasipo wewe kutoa chochote. Sio kile unafaa ufanye nini? Wengine wanaanza kufanya hivi. Huyu daktari anaweza kuwa anatupimanisha huyu. Ni kama anatupimanisha, tukishatoka tu hivi tuanze tukamatwe, tuambiwe sisi ni wezi, tunatoroka. Hizi shaka zinatoka wapi? Unaambiwa Yesu amelipa, wewe unaanza kusema Yesu nisamee dhambi zangu. Siuamini tu kwamba Yesu amelipa bure, wewe uamini tu kwamba Yesu amelipa dhambi zangu msalabani. Yesu kwa kufufuka kwake amelipa dhambi zangu zote za jana, leo, kesho na milele. Wewe unaanza kufanyaje? Shaka. Nisipotamka Yesu anisikie mwenyewe, haya mambo yatakaa sawa. Sasa watakaoamini kwamba tumelipiwa bili ya hospitali wataondoka, watakaoamini. Na wale watakuwa na shaka watasemaje? Naweza kuwa nikitoka hapa kumbe ni mtego, niambiwe kwamba nimekosea. Ndio sababu watu bado wanakaa kama watumwa, lakini bili ilishalipwa. Watu bili imeshalipwa. Hata wale ambao hawajaamini Yesu, bili imeshalipwa. Wanahitaji waamini. Tunapowaambia Yesu amelipa deni ya dhambi, maanake wakiamini wanaondolewa katika lile deni, wanaondoka katika lile shimo, wanaondoka katika lile kisa, wanaondoka katika lile dhambi, wanakuwa haki, wanakuwa huru mbele za Bwana. Lakini wanafanyaje? Mtu anasema hapana, ana doubt, ana shaka. Shaka ni adui mkubwa wa kusababisha wewe usipokee kutoka kwa Bwana. Mfano, nikikwambia kwamba wewe uliye ndani ya Yesu umeshakombolewa, umeshalipiwa gharama ya deni lolote katika dhambi ama katika chochote, maanake iwe ni laana ya ukoo, iwe ni chochote cha ukoo, hakuna chochote ambacho kinakufunga, hakuna kifungo chochote kwa mwana wa Mungu. Wewe amini haya maneno, hata kama maisha hayajakaa sawa, wewe amini kwamba ndani ya Yesu niko huru. Amini kwamba ndani ya Yesu nimefunguliwa. Amini ya kwamba ndani ya Yesu nimekombolewa. Hata kama maisha yako bado kuna mambo yanakusumbua sumbua, kinachosababisha ni nia yako ifanye upya, uanze kuwaza na kutafakari, ukae na kufikiri kama Bwana, ukae na kufikiri kama Yesu. Amekutoa katika laana, amekutoa katika dhambi. Wewe uko huru, hauna hila, hauna mawaa. Haleluya! Amini haya maneno katika maisha yako. Kuna sehemu unasemaje? Basi kuna ndoto bado ninaota zinanirudisha nyumbani kwenu. Hizo ndoto zinakuja kwa sababu baada kuwa roho yako imesaliwa mara ya pili, katika nafsi yako, katika nia yako, katika kufikiri kwako bado kuna shida. Wewe unafikiri kana kwamba bado umelaaniwa. Wewe unafikiri kana kwamba ni kama kuna mtu wa Mungu ama kuna wana wa Mungu wako hapa. Unasikia mtu anasemaje? Anaogopa kwamba anaweza akachaiwa. Kama wewe unatembea ukisema kama mimi bwana huwa na sipendi kupita pita mahali wachawi wako, wanaweza wakanichawi. Inadhihirisha sana hicho hicho unachoamini itakuwa hivyo kwa maisha yako. Amini kwamba uhai wangu, maandiko yanasema umefichwa ndani ya Yesu. Maanake ndani ya Yesu hakuna uchawi, hakuna silaha yoyote inayoweza kuinuliwa wala kutungwa juu yangu ikafaulu, kwa sababu uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Haleluya. Lakini ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, na kwa sababu hiyo matokeo yako yatakuwa sawa, yatakuwa ya mtu ambaye anakaa mtumwa. Watu wanasema tumeokoka, lakini wanaishi kama watumwa. Watu wanasema ni wana wa Mungu, lakini bado wanaishi kama watumwa. Oh, pokea hizi habari, uamini hizi habari kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ndani ya Yesu mimi si mtumwa. Ndani ya Yesu mimi niko huru. Ndani ya Yesu ameshanikomboa, ameshanisamehe, ameshalipa. Haleluya. Tembea hivyo, sema hivyo kwa kinywa chako, tembea hapo. Ukisema na kusema, haya yataingia katika uhalisia wake, yatatokea. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
So damu ya Yesu ndiyo karama iliyolipwa na ni bure. Na ni katika Kristo, hakuna karama nyingine inayohitajika kwa ajili ya ukombozi. Haleluya! Hakuna karama nyingine yeyote inayohitajika kwa ajili ya ukombozi. Nani aliyenunua mwingine? Ni sisi tulionunuliwa na Yesu. Hebu tuende Acts chapter 20:28. Matendo ya Mitume 20:28. Kama utanifuatilia vizuri katika hili somo, utatoka hapa kama macho ya moyo wako yanaangasiwa. Utatembea kifua mbele ukisema kweli mimi ni mwana wa Mungu, nimekombolewa. Hatukombolewi kwa kusukumwa, kwa kuangushwa. Tunakombolewa kwa kusikia tu haya maneno yanakuweka huru. Mtu akijua kweli nafanyaje? Inamweka huru. Ehe.
Jitunzeni nafsi zenu.
Hiyo ni
Acts 20:28.
ya.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ah! Nani kanunua mwingine? Yesu ndio akafanya nini? Kanunua. So yeyote anayemwamini Kristo amenunuliwa. Yesu alipeana nini? Si pesa. Yesu alipeana damu yake. Akakupata wewe, akakununua wewe. Sasa wewe ni mali ya nani? Ya Yesu. Kama kuna shida kwenye maisha yako, nani anafaa atatue hiyo shida? Yesu. Haleluya. Ehe. Tusafiri katika Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13.
Wagalatia 3 mstari wa 13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ya. Kristo alitukomboa katika laana Torati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Yaani yeye alifanywa laana kwa ajili yetu.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Aliwekwa msalabani juu ya mti. So kwa kifo chake Yesu Kristo alitukomboa kutoka katika dhambi. Kwa kifo chake Yesu Kristo alitukomboa kutoka katika dhambi. Yesu hakukukomboa akakupepa na dhambi zako ukakuja kwake. Alikutoa. Kuna mahali wewe ulikuwa katika dhambi. Yesu akakutoa katika hiyo dhambi, akakutoa katika dhambi, akakuleta katika nuru. Haleluya. Ni kazi ya Kristo, sio kazi yetu. Ni yeye mwenye kufanya ukombozi. Haleluya. Ukombozi unafanywa na yeye mwenyewe. Ni yeye ambaye ametoa damu yake, ni yeye ambaye bado anasiti kukomboa watu wake. Twende Tito 2:14.
Tito 2:14 inasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote,
Yeah. Ili atukomboe, alijitoa yeye mwenyewe kwa nafsi yake ili atukomboe kwa nafsi, atukomboe na nini? Na maasi yote. Tumekombolewa na maasi yote. Tumefishwa. Tumesafishwa kwa kuwa miliki yake. Yaani tumesafishwa. Tumekombolewa na maasi yote. Tumetolewa katika maasi yote. Hakuna hata moja ilibaki. Tumekombolewa na maasi yote. Tumesafishwa. Tumesafishwa kuwa miliki yake, na ndipo tunajuhudi katika kutenda mema. Tunajitahidi sasa kuweza kudhihirisha kilicho ndani yetu. Haleluya. Hiyo ni jukumu letu kuweza kudhihirisha kila ambacho kiko ndani yetu sisi, kila ambacho tumekipata katika Kristo Yesu. Si kwa matendo ya haki tuliyotenda. Haleluya. Si kwamba umetenda matendo mema ndio ukakombolewa, lakini Baba amekukomboa kwa sababu wewe umemwamini. Baba amekukomboa kwa sababu uliamini mwanawe. Baba amekukomboa kwa sababu umeamini kile Yesu alifanya kwa ajili yako. Haleluya. Twende Tito. Tito 3:4 mpaka 7.
Tito 3:4 hadi 7 inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu.
Yeah. Yaani wema wake Mungu na upendo wake. Sema wema wake na upendo wake.
Sema wema wake na upendo wake ulipofanya nini?
Ulipofunuliwa alituokoa.
Yeah. Yaani upendo, wema wake na upendo ulipofunuliwa alituokoa. Maanake Mungu halazimishi watu. Ukisikia mhubiri anasema usipookoka, usipofanya hivi, usipowacha dhambi, usipowacha uasherati, usipowacha sijui mambo ya dunia, wewe utaenda jehanamu. Huyu anakutishia, anakuogopesha. Utapata hata kama utakuja kwa Yesu, utakuja kwa sababu hutaki kwenda jehanamu. Hatuingii kwa Yesu kwa sababu tunaogopa jehanamu. Tunaenda kwa Yesu kwa sababu ametuletea pendo, ametuonyesha wema wake. Haleluya! Pendo linanifuta, pendo la Bwana latupitisha. Yaani mmoja alitolewa kwa ajili ya wote. Haleluya! Hatutishiwi ndio tuingie kwa Yesu, ni upendo wake unatufuta. Nikuulize, mabibi na mabwana, mpo? Ni bibi yupi ambaye bwanake alimlazimisha ndiye akamuoa? Alitumia nini? Wema na upendo. Hata kama uliangalia ulikuwa unaona sura si nzuri sana, lakini unasema bwana, maneno yake ni matamu sana. Niambie mama, wale wa mama mko hapa ambao mko kwenye ndoa, ama alikwambiaje? Huku kwenu naona kuna mateso sana, huku kwenu naona watu ni wengi sana, hata mshibi. Wewe toka huku kuje kwetu, mimi nitakuoa tu. Kama ulioleka kwa njia kama hiyo, shida iko wewe. Kuna maneno mazuri, yani si kweli? Yaani aliachilia maneno mpaka hata mama alikuwa akikwambia acha hii mchezo, unaruka hata kwa dirisha mpaka unatafuta vile hiyo kichana. Eh? Hata chakula kupika utaharibu chakula tu kwa sababu kijana amefanya nini? Ana ring tu kwa kichwa nding. Yaani hayo maneno aliyokupatia mpaka yakanajisi kabisa akili zako mpaka umeshaiona kijana na huu ni ukweli. Kwanza hizi ndoa za hapa nyuma nyuma, wajana wale wanaoana saa hii ambao wana elimu kidogo ya ufunuo wa Mungu. Ulikuwa mkianza hii maneno, kijana anamuongelesha msichana mpaka msichana anapenda kijana kuliko wazazi. Kweli si kweli? Mpaka sasa inabaki wazazi na msichana wamebaki madu. Mimi kuna wakati mmoja nikajiuliza, sasa kwenu ukaacha tu kila kitu, kitanda, ukali, kila kitu. Maisha mazuri. Yaani unang'ang'ana tu mpaka unasema tu mpaka yaani ndio sababu hata kwa kina kijana kunaweza kuwa kuna mali. Hata kijana hakuwa amechenga. Bado hata hana kazi, yani yuko tu. Lakini bwana, hata ukiambiwa usingojee huyu kijana ajipange, unasema maneno yake ni matamu sana. Ameniharibu akili. Eh? Hivyo ndivyo Yesu anafanya. Yaani anakupa maneno yake ya uzima mpaka unaacha kila kitu unakuja kwa Yesu. Haleluya. Unasema sasa nitaacha mila zetu, nitaacha kila kitu. Wewe unajua mila ni nzuri sana. Ndio sababu nasikiaje? Mwacha mila? Wanapofanya hizo mila wanasikianga raha. Lakini ulifanyaje? Ukaacha hizo mila kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Yaani alikupa maneno mpaka ukasikia kwamba Yesu amenitosha katika maisha yangu. So Yesu hakukutishia. Alitumia wema wake na upendo wake. Na akafanya nini? Akakupata wewe na akakuokoa wewe. Endelea kusoma.
5 inasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi,
Ya si kwa matendo ya haki. Yaani matendo yake ni yale matendo nasema mtu anasema matendo mema kama ile ya Kornelio. Si haya yaliyosababisha tuokolewe.
bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Ni rehema zake kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa. Yeah. Hallelujah. Kara, umemaliza?
6, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake.
Ehe. Yeah. So tunahesabiwa haki kwa neema, hatukustahili. Neema maana yake kwamba hatukustahili kupokea, lakini kwa sababu ya neema tunapokea. Ni kama mtu ambaye mumefanya kazi na mmefanya wawili kazi, mmefanyia mtu watu wawili kazi. Watu wawili kazi. Alafu mmoja apewe, ama moja nitumie tu kwamba niliseme kwamba Nimepepa sawati hapa alafu niseme tu kwamba leo nitampa ndugu Boni. Si kwamba wengine ni wabaya. Lakini tu yani ni kwa neema. Si hata Boni amestahili kuliko hao wengine. Wewe utasema kwani yeye ndiye alistahili sana? Yeye ndiye amefanya vizuri sana kuliko wengine ndiye amepewa. Kwa neema tunampatia. Yaani hakustahili kupata lakini anafanya nini? Anapata. Hatukustahili kupata wokovu lakini neema ya Kristo inatupa ule wokovu. Haleluya.
Tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele
Tupate kufanywa. Na tayari kama wewe ni mwamini umefanywa mrithi tayari.
kama lilivyo tumaini letu.
Ya, so karama ililipwa kwa niaba yetu. Karama ililipwa kwa nini? Kwa niaba yetu. Twende 1 Corinthians chapter 6 19 to 20. Tukimbia hapo tuone kitu. 1 Corinthians chapter 6 19 to 20.
Inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, mwili wako ni nini? Wewe umefanyika hekalu, umefanyika nyumba ya Mungu. So nyumba ya Mungu tena laana inakaa ndani. Wewe huoni kama mtu anakuambia una laana na unaamini hivyo, inadhihirisha vile ulivyo, vile ambavyo unahitaji mafunzo sana.
Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
So Roho Mtakatifu anakaa wapi?
ndani yetu.
Na waulizeni jameni. Jumapili tulimaliza mfululizo wa somo la kuhusu Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu anakaanga wapi? Anakaa juu. Amejificha huku hewani. Anakaa wapi? Na Roho Mtakatifu ni Yesu ndani yako. So Yesu anakaa mawinguni humu. Anakaa wapi jamani? Yesu anakaa wapi? Yesu anakaa wapi? Si ukienda kusimama hapa nje unaweza enda juu zaidi mpaka ukapita viwango vyote mpaka ukampata. Ndio sababu kuna watu nasikia wameenda enda huku juu lakini hawakufaulu. Nauliza tena, Yesu anakaa wapi? So una uhakika na hilo na unaamini. So mhubiri mwingine akija kwambia kwamba siku inakuja, nyakati ya mwisho wa mwisho, Yesu atakuja mawinguni na malaika zake na tarumbeta. So utaamini yule ambaye yuko humu yuko ndani yako, ama utamsikiliza kwamba kuna mwingine atatokea? Sasa huyo mwingine unafaa umjue ako confused na maandiko. Ama huyo kuna siku atachomoka kwanza aende juu, alafu sasa ndiye atakuja upya. So unafaa uamini huyu aliye ndani yako ni halisi kabisa, ni Yesu aliyekufa pale msalabani akafufuka, ndiye anakaa ndani yako. Yaani nasikia wewe, nina furaha ya ajabu kwamba Yesu ambaye sikumuona kwa macho, akafa akazikwa, siku ya tatu akafufuka, leo anakaa ndani yangu. Yaani sijui hata kama sikumuona, mimi ni makao yake. Myahudi hawezi niringia ati mimi nilimuona. Mimi namwambia hivi, anakaa ndani yangu. Mimi ni nyumba ya Baba. Hii ni furaha jamani. Nafasi ya sina nafasi ya kucheka vizuri. Yaani nasikia imeniingia hiyo saa. Sikia tu machozi hivi, yaani nasikia si kawaida yani. Ni kitu cha ajabu sana Yesu kuwa yu ndani yangu. Huo ndio utajiri mkuu, Yesu kukaa ndani yangu. Yaani nikifika hapo lazima nifurahi katika Bwana. Ni pendo la ajabu Yesu kukaa ndani yako. Yaani furaha. Ndio sababu ndugu anapofundisha mambo ya furaha, nafikiri hata katikati ya wiki tulisema kushangilia Yesu na kufurahi nini nini, sisi tu kelele, unasikianga kelele za vyombo na nini. Unaweza fanya hivyo lakini kwa muda kidogo, alafu unaanza tena makasiriko yako. Hii yenye inatoka ndani, yani ungesikia kama vile nimesikia hivi. Huyu analipuka, huyu analipuka, huyu analipuka. Hicho chenye Yaani kile utafanya hapa hakuna mtu anaweza kuja akazuia. Utajikuta hapa chini unakaa kaa, lakini si ati unalia. Machozi yatakutoka lakini unacheka.